Miaka 60 nimeona bodaboda wale walikuwa zaidi labda 1000 airport, wamekuja hawajapewa mafuta zaidi ya bendera. Sikiliza bodaboda, wakati nyie mnanipokea kwa shangwe, mimi moyo wangu ulikuwa unahuzunika. Bodaboda sio ajira, ni umaskini unaopitiliza. Hamwezi kuwa mnafanya biashara ya kukimbiza upepo, hamtafika miaka 50, mtakufa na limoja. Solution ya maisha ya bodaboda yenu haiwezi kuwa bodaboda. Bodaboda sio ajira. Unaona kabisa kuna mjinga anapita, anasema jamani, tukae na serikali vizuri, sisi bodaboda. Hiyo ni ajira ya laana, ikemeeni. Hamwezi kufanya ajira ya kukimbiza upepo shilingi 7,000 kwa siku. No man, hapana. Na nyie mnaunda vikundi vya kurasimisha umaskini. Lazima muunde vikundi vya kujiondoa katika umaskini huo uliopindukia. Hamwezi kuwa mama zenu wanauza vitumbua, baba zenu wanauza mikaa, wake zenu wanapanga nyanya barabarani, alafu wewe uko bodaboda, mtoto wako anasoma shule ya kata. People studio makamanda. Hii niyo ni maskini. Wewe ukiwa dereva bodaboda ni maskini. Eti jamani, sisi tukichaguliwa tutawainua bodaboda. Man, tuwainue bodaboda, tutawaondoa bodaboda watoke kwenye kukimbiza upepo kwa 7,000 kwa siku, wapate kazi za maana za kuajiriwa viwandani na mashambani, wapate mikopo ya ujenzi, wapate mikopo ya ada za shule. Hiyo ndio serikali inapaswa kufikiri. Hapa ningekuwa na kipimo, 70% ya watu hapa mjala mchana. Nakwambia hamjala mchana. Akitokea jambazi hapa akawateka watu wote hapa ili kundi lote hapa, aseme kama sipati milioni na waua, labda Mbowe waokoe na Wajackoyah, hakuna milioni hapa. Mmechoka. Nani kawachosha? Nani kawachosha? Umasikini haupangwi na Mungu, umasikini unapangwa na chama kinachotawala. Nimekuwa Canada kwa miaka 2 na miezi 5. Nimechunguza kila kitu. Au wanafanikiwaje? Mifumo yao ya kifedha inafanyaje? Kwa nini watu wote wana nyumba bora? Kwa nini asilimia Canada katika watu 10, watu 10 wote wana magari? Katika watu 10, watu 9 wana nyumba. Sio nyumba kama za Unga Limited ambapo mtu anaweza kaingia ndani na mkojo ama na kopo la maji. Nyumba kama za uzunguni. Nimegundua vyote hivi haviko katika wingi wa rasilimali, viko katika utawala bora na katiba na sheria ambayo imetoa uhuru na kuwapa watu na viongozi namna nzuri ya kufikiria juu ya maisha ya watu. Ile nchi ina baridi. Kuna